Mtakatifu unayeishi na kudumu milele yote, heshima zikakurudie wewe unayestahili, ambaye pasipo chochote ulilipa gharama kwa ajili yetu na ukatukomboa tulipokuwa tumepotea, ukaturudisha katika nafasi zetu. Tuko mbele zako Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, twajitiisha chini ya mkono wako usioshindwa, chini ya uweza wako na mamlaka yako, tukijiweka wakfu chini ya uweza wako ulio mkuu. Asubuhi ya leo tunapokaa maguuni pako Bwana, tunajua bado unalo neno la kusema nasi. Ulitupa tokea asubuhi uweza wako na mamlaka yako ulivyodhihirika kwetu, na hata mpaka sasa bado nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako viko kazini. Malaika zako wakikaa mahali hapa na kututumikia kama jinsi agizo lako lilivyo. Roho Mtakatifu akisimama katika nafasi yake kwa ajili ya kusema nasi. Mioyo yetu tunaiweka wazi, tukiiacha chini ya mkono wako ulio hodari, tukiifungua na masikio yetu ya rohoni tukiyafungua, ili neno lako likapate kutuona na kututazama kupitia yale ambayo unaokwenda kusema nasi kupitia Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa ajili ya tangu mwanzo wa kipindi, tangu tulipoanza kwenye maombi. Asante kwa ajili ya kiongozi wa maombi, asante kwa ajili ya Sunday school ya watoto na hata ya watu wazima. Tumeona ukitembea katikati yetu. Na hata asante pia kwa ajili ya sifa ambayo Bwana tumemimina mioyo yetu kwako kwa dakika chache, lakini Bwana tunajua kwa uweza wako wa pekee Bwana umeweza kupokea sifa zetu. Twajiweka wakfu tena mikononi mwako tunapokaa maguuni pako. Tunaomba Bwana ukatufundishe yale yatupasayo sisi kuyajua, hata tuweze kuyatendea kazi, ndiposa maisha yetu yaweze kuwa kama jinsi ulivyoyakusudia. Tunajimimina chini ya mkono wako usioshindwa. Kila nafsi iliyohudhuria katika hema yako na iweka wakfu chini ya mkono wako, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Unapotusikizisha sasa, basi nafsi zetu ziwe tayari kupokea, na kwa ajili ya hayo Baba tukayatendee kazi, ili maisha yetu yakapate kutoka katika hatua moja ya utukufu na kuingia katika hatua nyingine ya utukufu. Kama jinsi ilivyo desturi yako Bwana kuwainua watoto wako na kuwapandisha mpaka juu katika utukufu wako, na siku ya leo tena ni siku nyingine. Basi twajitiisha chini ya uweza wako sasa, tukiwa tayari kupokea kutoka kwako. Kila nafsi Baba, ninapoitiisha chini ya mkono wako ulio hodari, ukaisikizishe yale yatokayo katika meza yako, madhabahu yako takatifu. Bwana, nasi mioyo yetu tunaifungua sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunasimama kinyume na kila mamlaka ule mwovu adui shetani. Tunapinga hila zake zote, tunapinga roho zote za usingizi na kupotosha na hata kuyeyusha na kuharibu na kupeperusha neno lako katika mioyo yetu, katika ufahamu zetu. Kila mwendo ambaye Bwana umetukusudia twende nao katika yale ambayo unaokwenda kuweka ndani yetu leo, na ikatimilike katika jina lako Kristo Yesu. Twajitiisha sasa chini ya mkono wako usioshindwa, ukatushike katika mbawa zako, ukatuweke katika meza yako, tukakae kula mezani pako sasa. Katika jina la Yesu Kristo tunaachilia mioyo yetu wazi mbele zako Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kukaa katika uwepo wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Amekuwa akitutunza. Leo ni siku ya tatu tukiwa mahali hapa kwa ajili ya maombi. Jana ilikuwa ni siku iliyobeba utukufu wa kipekee, na leo tena imekuwa ni siku iliyobeba utukufu wa kipekee. Tunaamini kwamba ikiwa leo ndio siku ya mwisho ya maombi yetu ya siku tatu, Bwana anakwenda kujidhihirisha zaidi na zaidi kwetu hata tunapofika jioni tukimaliza maombi ambaye Bwana ametuweka tukakaa mahali hapa. Mungu akubariki uliyeweza kuipata nafasi na kuweza kuhudhuria maombi haya, na ninaamini kwamba hata wewe ambaye ulishindwa kwa namna moja ama nyingine, bado neema ya Mungu ipo na inatosha na itatosha kwako hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu, na niseme tu Mungu awabariki mlioweza kufika katika nyumba yake. Ni wakati mzuri sasa tunakwenda kuingia katika neno lake. Na neno lake hatutakwenda na somo ambalo tunajua tuko na somo tunakwenda nalo la ukamilifu uweponi mwake, kwa sababu tuko kwenye maombi, basi tunakuwa na somo ambalo ni tofauti. Kwa hiyo Jumapili ya leo tutakwenda kutembea na mwendo ambaye tumeanza wa maombi ambaye tunamaliza leo. Kwa hiyo lile somo ambalo tunalokwenda nalo kila Jumapili ambalo tulianza siku chache zilizopita, leo hii hatutajifunza, bali Bwana analo neno kwa ajili yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kabisa kwamba uweza wake Mungu unakwenda kuonekana kwetu kwa dakika chache hizi ambazo amenipa neema ya kuweza kusimama katika zamu hii.
Na neno ambalo tunalokwenda kuliangalia asubuhi ya leo ni wamtumainio Bwana hukumbukwa na Bwana. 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 Ukimaliza kuandika, weka mkono wako juu na mmoja weka kifuani. Tunataka tuseme maneno mawili na Bwana kabla hatujaendelea. Wamtumainio Bwana hukumbukwa na Bwana. Weka mkono wako juu kama umemaliza, na mmoja weka kifuani. Sema, Bwana Yesu, neno lako limesema wanaokutumaini watasimama katika mlima wako Sayuni. Ni asubuhi njema inayopendeza machoni pako, umenipa kuiona. Najiweka wakfu mikononi mwako. Siku ya leo ukanikumbuke. Siku ya leo ukanikumbuke. Siku ya leo ukanikumbuke. Na kuanzia leo maisha yangu yote, hata siku yangu ya kuondoka katika dunia hii, ikabakie kwenye kumbukumbu yako, ukinikumbuka kila itwapo leo. Ninapolala unikumbuke, ninapotembea unikumbuke, ninapofanya kazi unikumbuke, ninapopita katika magumu unikumbuke, katika kila jambo nitendekalo katika maisha yangu Bwana unikumbuke. Asubuhi ya leo naweka nafsi yangu mikononi mwako, tayari kukumbukwa na wewe. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Neema yako naitosha sasa katika neno lako ambalo Bwana umeliandaa kwa ajili yetu. Neema yako sasa ikatoshe kwetu na ukatukumbuke kupitia neno lako na kwa utukufu wako Baba, kama tulivyokiri na vinywa vyetu, na ikawe hivyo, na kama ambavyo mapenzi yako yamependezwa nasi, na ikawe hivyo. Katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaanza na kusoma Zaburi 125. 125. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama mlima unavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotofu. Bwana Yesu, neno lako limekuja kwetu sisi ambayo tumekabidhi maisha yetu mikononi mwako. Tunaomba asubuhi ya leo ukatusimamishe kama mlima Sayuni unavyokaa, jinsi ambavyo hautikiswi wala haugeuzwi na kitu kiwacho chochote. Kama jinsi mlima wako Sayuni ulivyoizunguka Yerusalemu, na wacha maisha yetu basi yakasimame na kukaa mbele zako siku zote, ambapo Bwana upotofu usionekane katika maisha yetu, bali wema wako ukaonekana ukizunguka maisha yetu tangu sasa na hata milele. Wala fimbo ya udhalimu isitusogelee, kwa sababu fimbo ya udhalimu haiko katika haki ya mwenye haki. Na sisi kama fungu lako Bwana, siku ya leo twajiweka kwako, twajitiisha kwako, ili Bwana tukakae katika fungu hilo, ili fimbo ya udhalimu isitusogelee. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya hayo unaokwenda kuyatenda kwetu kupitia neno lako hili ambalo linakwenda kuwa amina na hakika katika maisha yetu. Neno lako limebeba uhai ndani yake, kwa sababu limebeba pumzi ndani yake, kwa sababu ndani ya neno lako kuna uzima. Na wacha uzima ambao Bwana ulioko katika neno lako ukaingizwe ndani yetu kupitia neno lako hili ambalo Bwana umelileta kwetu asubuhi ya leo, na likafanyike hai na uhai wake ukaishi kwetu milele na milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kukushukuru wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen. Biblia inasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni Ambao hautatikisika, alafu mlima huo wakaa milele. Watu ama sisi ambao ni wenye haki ambaye Bwana ametuokoa, ametuondoa katika kila aina ya uharibifu, kwa maana vifungo vya adui shetani, na kila aina ya utelezi, na kila aina ya mateso. Alitusimamisha alipotuondoa alitusimamisha ili tusimame kama mlima Sayuni, mlima unaokaa na kudumu milele. Milima haitembei, milima inasimama. Ukienda Kilimanjaro, mlima uko pale na umesimama. Kila mahali kuliko na mlima, mlima unasimama. Lakini Bwana amefananisha kanisa lake, amefananisha wateule wake, amefananisha watoto wake kama mlima Sayuni unaoizunguka Yerusalemu. Amefananisha kama mlima Sayuni inayozunguka Yerusalemu, kwa sababu hekalu la Yerusalemu lilibomolewa. Vitu vinaangamizwa ndani ya Yerusalemu, lakini mlima unabakia kusimama katika sehemu yake tangu ulipoumbwa na mpaka milele, mpaka siku Bwana atakapoondoa dunia hii. Na sisi wenye haki ambaye Bwana ametuweka katika nafasi hii ambayo sisi ni watoto wake, ambapo ni sawasawa na neno lake linavyosema katika Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 12 ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo, uweza ule wa kiungu, uweza ambao umetupa sisi kuwa watoto wake. Na ndivyo ilivyo, maana kama sisi ni watoto wake na ametusimamisha kama mlima Sayuni, ina maana hatutenguliwi katika nafasi hiyo. Hakuna anayeweza kututengua katika nafasi hiyo. Hakuna anayeweza kututoa katika nafasi hiyo. Shetani hawezi kunitoa kwenye nafasi yangu ya uwana. Hakuna mtu yoyote, hata kifamilia, hakuna mtu ama mtoto mwingine wa nje anayeweza kuja nyumbani kwetu akaniondolea nafasi yangu mimi ya kuwa mwana wa Sirili. Ndivyo ilivyo, lakini mimi ndio naweza nikajiondoa hapo. Mimi naweza nikajiondoa hapo kama ambavyo tunavyoishi katika maisha yetu. Mimi ndio naweza kujiondoa katika familia ya kwetu, na mimi ndio naweza kujiondoa nisisimame katika nafasi yangu, yani nisikae milele na kudumu katika lile neno ambalo Bwana amelitamka kwa ajili yangu. Maana nini? Maana neno hilo lipoteze uhai ndani yangu. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba shetani kazi yake kubwa ni kufanya nini? Kunishawishi. Akisha nishawishi mimi ndio nichukue nafasi ya kujiondoa, ili nikishajiondoa sasa kwenye nafasi yangu, na kama sikai mahali ambapo ninapotakiwa kuwa, ina maana nimepoteza sifa ya mimi kuwa yeye niliyekusudiwa kuwa. Kwa hiyo siku mlima Sayuni utaondoka Yerusalemu, utaondoka katika mzunguko wake, utaondoka mahali uliwepo. Siku mlima Kilimanjaro utaondoka katika nafasi yake, ina maana mlima huo utakuwa umepoteza sifa yake ya kuwa mlima. Na mlima kuweza kuondoka si kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kuharibiwa na kulipuliwa na volkano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mlima kama mlima hauwezi kusogezwa. Kwa nini? Kwa sababu misingi iliyoshikilia mlima hakuna ajuaye imewekwa wapi. Hakuna ajuaye imeshikiliwa na nini. Lakini mlima ukiuangalia ni kwamba hauwezi kutikisika. Lakini unaweza ukaharibiwa kutoka juu. Unaweza ukafumuliwa kutoka juu. Kwa hiyo kile kilichoko ndani yake mlima huo ndio unaweza ukaharibu. Na kile kilichoko ndani ya moyo wangu ndio kinaweza kikaniharibu mimi. Ni kitu gani kilichoko ndani ya moyo wangu hata kisababishe mimi niweze kuondolewa ama kuondoka ama kuachilia nafasi yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi kama mlima Sayuni, mimi kama jinsi ambavyo Bwana ameniweka katika nafasi yangu ya uwana, na nikakae hapo, na nitakaa hapo nikiwa ninamtumainia Bwana. Maisha yangu yote nibaki nikimtumainia Bwana. Katika njia zangu zote nibaki nikimtumainia Bwana. Katika lolote linaloonekana katika maisha yangu na nibakie nikimtumainia Bwana. Sisemi katika kuomba, kwa sababu naweza nikaomba lakini bado simtumainii Bwana. Tukiambiwa tuombe tunaweza tukaomba, lakini tumaini langu kwa Bwana lakaa ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo ndani ya moyo wangu ndio kumebeba uwezo wa mimi kutokutikisika. Ndani ya moyo wangu ndio kumebeba uwezo wa mimi kutokuweza kuondolewa mahali ambapo nilipo. Kama ndani ya moyo wangu hakuna uwezo huo, hata nikifanya maombi bado shetani atakuja ataniondoa tu. Atatumia kinywa changu na nitasema kinyume nami. Atatumia hofu na nitaogopa, nitaondoa tumaini langu kwake. Atatumia maneno ya watu yataniondoa katika nafasi yangu. Kwa hiyo chochote anaweza akakitumia shetani, atakapougusa moyo wangu na mimi nitatikisika. Lakini kama moyo wangu nitakuwa nimeusimamisha kwamba nimeubebesha Tumaini la kumtumaini Bwana, basi mlima mimi nitakaa milele mahali nilipowekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu sisi kama wana wa Mungu ambaye tuliookoka yananitegemea mimi na yanategemea moyo wangu, hayategemei kitu chengine. Jitihada zozote ninazoweza kuwa nazo mimi katika kufanya kwa Bwana, lakini kama moyo wangu hautaweza kuwa mahali ambapo panatakiwa kuwa, kama moyo wangu hautaweza kufanya kile ambacho kilichokusudiwa kufanya, mengine yote nitakayokuwa nayafanya yatabeba sufuri kubwa mbele za Mungu, kwa sababu kila kitu kinachopelekwa, matendo yangu, maneno yangu, mwenendo wangu, kila kitu kinaambatanishwa na moyo wangu. Moyo wangu lazima utangulie, utembee na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Naweza nikafanya kitu kwa nje, nikasema sawa, si neno linasema hivi, wacha nifanye. Nafanya kwa sababu neno limesema, lakini moyo wangu wasema nini? Kama moyo wangu haujaridhia kufanya hicho, kufanya kwangu ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona taifa la Israeli waliondoka Misri na waliondoka kweli, na wakati wanaondoka waliondoka na kishindo kikuu. Walibeba kila kitu mpaka mifupa ya Yusufu. Hakuna kitu ambaye waliacha Misri cha kwao. Wakabeba kila kitu wakaondoka nacho, lakini walisahau mioyo yao Misri. Lakini waliposahau mioyo yao Misri, ndio iliwasababisha wasifike walipokuwa wanakimbilia. Walikusanya, wakakusanya, wakakusanya. Unaweza ukakusanya, ukaomba, ukafanya. Mimi sisemi tusiombe, lakini nataka tuangalie sisi ambao Bwana ametupanda kama mlima Sayuni, ili tusije ama tusiweze ama tusiwe tunatikiswa na kutikisika. Walisahau mioyo yao Misri, na waliposahau mioyo yao Misri, kila itwapo leo walikumbuka Misri. Kwa hiyo yale yote walikuwa wanaenda katika mwendo wa kwenda, walikuwa wanatembea wanaenda Kanaani, lakini kwa sababu mioyo ilikuwa imebaki Misri, mwendo wa miguu yao haikuweza kuwafikisha Kanaani. Kwa hiyo mwendo wa miguu yao, pamoja na kwamba walienda, lakini walizuiliwa na hawakufika. Wale wote waliotoka Misri hawakufika Kanaani isipokuwa Kalebu na Joshua na waliozaliwa njiani. Wale ambao ni watoto walikutana na maisha ya jangwani, wasioelewa ni nini kinaendelea, wasiojua habari za matikiti maji ya Misri, wasiojua habari ya vitunguu saumu, wakaokolewa. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba, ndio maana tunasema kwamba leo, na nimwambie Bwana nikumbuke. Inatufundisha ya kwamba kuna watu watakaookolewa dakika za mwisho, mfano ule mwizi pale msalabani. Na hao watakaokuwa wameokolewa huko wataondoka na mioyo yao, hawaitapatia dunia nafasi na mioyo yao. Na sisi ambayo tumekaa katika wokovu, tumeacha mioyo yetu wapi? Duniani. Ndio maana uzito ndani ya nafsi zetu juu ya Mungu unatulemea. Chochote nachotakiwa kufanya kwa ajili ya Mungu, kama ni kusema nitasema na mdomo, lakini mwili wangu utakataa kufanya. Nikitakiwa kujitoa kwa ajili ya Bwana, nitashindwa kujitoa kwa ajili ya Bwana, kwa sababu moyo wangu umebeba uzito, na ule moyo uzito wake unatokana na dunia. Na kama dunia imekamata moyo wangu, kuna hatari kubwa sana katika maisha yangu. Na hiyo ndio ambayo inayopelekea kanisa leo kila mahali watu wanazurura, hawana kitu chengine wanachotafuta. Hakuna mtu anasumbuka na moyo wake, lakini watu wanasumbuka na vitu vya dunia. Watu wanasumbuka na vitu vya dunia kwa sababu ndiko mioyo yao ilikokaa. Mahali palipo na hazina yako, si ndiko moyo wako unakaa? Biblia imesema. Kwa hiyo hazina yangu iko wapi? Kama hazina yangu iko duniani, na moyo wangu utakaa pale. Na leo ukiangalia kila mtu aliyeokoka, sio mtumishi wa Mungu, sio aliyeokoka, anakazana na mambo ya duniani tu. Anatafuta ili aweze kumshuhudia Mungu. Mimi sijasema tusishuhudie, mimi nafundisha. Anatafuta ili aweze kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyofanya ya nini? Ya kwenye mwili wake, ya kwenye maisha yake ya mwilini. Lakini nani anayesimama na kushuhudia kwamba nimemuona Bwana ameuponya moyo wangu? Nilikuwa mzinzi, lakini nimemwona Bwana ameniondolea uzinzi, sasa mimi ni mzima. Nilikuwa mwizi, lakini nimemwona Bwana ameniondolea kilichokuwa kinasumbua moyo wangu. Nilikuwa siwezi kuona mwanamke mimi nikaacha kumtamani, lakini Bwana ameniondolea tamaa ile. Mimi ni mzima sasa katika Kristo Yesu. Huyo ni mtu ambaye ameondoka na moyo wake sasa, kwa sababu moyo wake hauko kule tena, kwa sababu yale ya kule hayako ndani yake tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunamtumaini Bwana, na tumaini letu kwake Bwana lazima lijenge msingi wetu wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo ninajua kabisa Kama kuna mtu alikuwa ameacha moyo wake Misri, leo anakumbukwa na Bwana na anakwenda kujengwa kwa upya na anakwenda kusimama kwa upya na hatatikisika tena kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Fimbo ya udhalimu haitatembea tena katika maisha yetu. Biashara ya leo, shetani amejiinua kwa korosho, shetani amejiinua kwa njugu, shetani amejiinua kwa maharage, shetani amejiinua sio kwa sura hii na kwa sura ile, na ikafutike ndani ya maisha yetu kuanzia leo. Na kuanzia leo maisha yetu yasimame mbele za Bwana yakiwa yamebeba utukufu wa Bwana, na jina la Bwana likatukuzwe katika maisha yangu. Karamasakes riboshaka ya masha na itoshi. Jana nikaona clip moja, kila wanaleta clip hii kama hapa mahali ambapo watumishi wa Mungu upo, lakini ilikuwa ni fundisho. Wakaonyesha kijana mmoja anavuta ganja, yuko sijui madawa kulevya, sijui anaingizia puani, anafanya nini, anasikiliza zile hanjamu, anasikiliza, alafu akajiona yuko fiti, akaanza kutembea, anatembea, anaanza kuona maruerue, akafika barabara kubwa. Nikasema sasa huyu anavukaje magari yanapita hapa? Kumbe kuna kitu Mungu alikuwa anataka kufundisha, kwamba alipofika katika ile barabara amesimama, magari yanatoka huku yakaenda huku, lakini anaangalia, anaona yanatoka huku yanarudi hivi, yanarudi hivi, sio kwamba yamegeuka, yanaenda hivi. Anatizama, anaona magari yanarudi nyuma. Kuanzia leo, kitu ambacho shetani alifanya katika maisha yako, badala ya kwenda mbele, wewe unatazama kwenda mbele, yeye anakurudisha reverse. Ni mwisho. Leo Bwana anakwenda kukukumbuka katika maisha yako, na utakaposimama leo utasimama kama mlima Sayuni usiotikisika kwa jina la Haleluya. Kwa sababu Bwana amekusudia kutukumbuka leo ili atusimamishe tena mahali tulipokuwa tunalegalega. Leo anakwenda kukaza bolts, leo anakwenda kukaza zile nuts zilizokuwa zinalegea mpaka maisha yangu yakawa na yumba yanashake. Ukifunga kitu na screw ambayo inalegea, kile kitu utakiona kina yumba yumba. Na kama maisha yako yalikuwa yamefungwa na aina ya wokovu uliokuwa umelegea, leo Bwana anakwenda kukaza bolt, maana amekumbuka, amekusudia kunikumbuka. Na ukanikumbuke Bwana na uzao wangu. Mipaka yako leo isiishie kwetu, ikaishie mpaka kwenye uzao wetu na familia zetu, kwa jina la Yesu. Shetani ndivyo anavyofanya watu wanaona maisha yao, amewalewesha uharibifu wake, na mtu ameokoka haoni kitu chengine. Hata ukisema naye hakuelewi. Unamweleza Mungu ana uwezo, Mungu anafanya. Hakuna mmoja ambaye najaribu kumwelewesha hanielewi, anataka nikubalie. Nikamwambia siwezi kukubaliana na huu udhaifu ulio nao, nataka wewe uondoke huko uhamie huku kwenye uweza wa kiungu ambapo Mungu ndipo anapotenda, lakini sio hicho unachotaka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo Bwana anakwenda kufanya hayo katika maisha yangu na ya kwako na ya familia yetu. Haleluya. Leo ni siku tunashuka mlimani na tunashuka na spidi sio ya kawaida. Bwana anakwenda kutenda yapasekesa, anakwenda kutenda yale ambayo sikuyatazamia katika maisha yangu yote. Mlango wangu leo unakwenda kufunguliwa. Yeah. Alisema Bwana, alisema jana, akasema kesho, kesho ninakwenda kuwatendea. Na ameanza tangu asubuhi na hajamaliza na sisi bado anaendelea, hajamaliza kazi. Bado tuko kwenye mikono yake, bado anaendelea kufinyanga, bado anaendelea kutenda. Robosekesa kaya masanda ramashanta ramasaya. Utukuzwe wewe unayeishi na kudumu milele yote. Sakaya masenta ramasaya ribosheke ya mashanda ramasaya robosaka ya maseke ya mashanda. Utukufu ni wako wewe Mungu unayetenda pasipo kuombwa, pasipo kuulizwa. Ukisema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Shetani alishikilia miaka yote, Vile ambavyo vilikuwa havionekani kwa macho ya damu na nyama, lakini kwa sababu wewe Mungu unachunguza sirini, umepenya mpaka katika malango ya sirini, umefungua malango ya sirini leo, na leo unakwenda kutusimamisha tena kwa upya. Karamaseke ya masanta riboshaka sika ya mashanda. Utukuzwe wewe unaishi na kudumu milele yote, utendaye mambo makuu na ya ajabu yasiyoelezeka kwa mfano wa kibinadamu. Ni wewe tuko mbele yako asubuhi ya leo, tukijua kwamba unaweza, maana uliweza tangu kuwekwa misingi ya dunia, uliweza Bwana. Ndio maana baraka zetu uliziachilia tangu rohoni, kabla ya kuwekwa misingi ya dunia ulitutengenezea hatima iliyo njema, lakini shetani akaiondoa mikononi mwetu. Wacha siku ya leo yale yaliyokuwa yamefichwa sirini, ambayo Bwana adui aliweza kuyaiba tangu tukiwa rohoni, leo iwe ni siku ya udhihirisho katika ulimwengu wa damu na nyama. Kuanzia leo, aliyekuwa anaona gari inarudi nyuma, leo hii akaanze kuona gari inatembea kwenda mbele. Maisha aliyokuwa yanarudi nyuma, leo yaanze kutembea mbele. Fedha zilizokuwa zinaliwa kwenye biashara leo zikaonekane na kukaa. Chuma ulete waliokuwa wanakula leo kakate mikono yao, kama ulivyokata mikono ya Bendezeka aliyekula sasa, aliyekuwa alikata watu mikono, leo kakate mikono yake kwa jina lako Kristo Yesu. Na ikatoshe kuonewa kwetu leo Bwana, ukatukumbuke leo, ukatukumbuke leo, ukatukumbuke. Sakaya mashanda riboshaka. Zaburi 126. Rimo sakaya mashanda robo seke. Zaburi 126, Biblia inasema mstari wa kwanza, Bwana alipowarejesha mateka, Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Na wacha leo, hiyo ni siku yako, utafikiri unaota kwa sababu ulizoea kuota. Wacha leo uhalisia ufanyike katika maisha yetu. Bwana alipowarejesha taifa lake, walikuwa kama vile wanaota ndoto, kwa sababu waliendelea kuota maisha yao ya kule mbele za Bwana, lakini hawakuamini kama inafanyika kweli, kama itakavyokuwa kwangu na kwako leo. Leo Bwana anakwenda kufanya kweli, kwa sababu yeye hufanya kweli. Na leo Bwana haitakuwa ndoto tena katika maisha yetu, bali leo inakwenda kufunuliwa uhalisia wa utendaji wa Mungu. Pita, njoo hapa, njoo Pita. Karamasekesa ribosa ribosa rabashaka rabasheke. Waliokuwa wanakula pesa zako, walikuwa wanakula jasho lako, walikuwa wanakula mapato yako, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Tunakata mikono yao, tunakata mikono yao, tunaitenganisha na mikono yako. Kila kazi utakayofanya utakula jasho ya mikono yako katika jina la Yesu. Rabas. Na iwe hivyo kwako kuanzia leo, kwa sababu umekubali kutii na kumrejelea Bwana. Wacha Bwana kaonekane kwa upya katika maisha yako. Magari uliyoyaona yanarudi reverse, sasa utayaona yakitembea mbele. Maisha yako uliyoona yanarudi reverse, sasa yatanyoosha njia na kutembea mbele. Kila kilichosimama kwenye maisha yako sasa kinafunguliwa kwa jina la Yesu. Naishi na kudumu milele. Imekwisha kwako. Romosaka. Haleluya. Romosaka. Osika ya mashanda. Romosekera mashanda. Robosheke ya mashanda. Mstari wa pili, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu Kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Leo historia ya maisha yako inakwenda kubadilishwa. Waliokuwa wanakuona kwa jinsi walivyokuwa wanakuona, wanaenda kuona mambo makubwa anakutenda, na watakiri kwa vinywa vyao, Bwana amekutendea. Watakiri kwa vinywa vyao, Bwana amefanya. Ruthi, njoo hapa. Mwambie ninaje hapa. Rabaseke, waliokuita wewe umeshindwa, waliokuita wewe ni mzinzi. Hey, pokea neema, pokea uweza, pokea heshima, pokea, na ulimwengu katangaze ya kwamba Bwana amekutendea. Robosekes, aibu yako tunairudisha nyuma, fedheha yako tunairudisha nyuma, uweza wa kiungu ukatangulia mbele yako, mamlaka ya kiungu ikatangulia mbele yako, utukufu wa Mungu ukatangulia mbele yako. Waliokuita majina leo wakakuita kwa jina moja tu, mbarikiwa na mwenye heri aliyekubaliwa na Bwana. Umezaliwa upya katika maisha yako, kilio chako kimeisha leo, unyonge wako umekoma leo, kicheko kitasikika ndani yako. Kwenye nyumba yako kutakuwa kicheko, kwenye moyo wako kutajaa kicheko, kwenye kinywa chako kutajaa kicheko, na vinywa vya waliokuzunguka watamtangaza Mungu wako kwa matendo makuu anayokwenda kutendea. Na ikawe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Ramaseke saka ya mashanda roboseke. Haleluya. Sika ya mashanda. Haleluya. Mstari wa 3. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Kuanzia leo tunachora demarcation line, tunachora mstari katika maisha yangu, maisha yako, kile ambacho hakijawahi kutamkwa katika maisha yako leo, kama tulivyosema, historia ya maisha yako inaenda kubadilika na imeanza kubadilika kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yaliyosomeka katika maisha yako hayatasomeka tena hivyo, maana mstari umechorwa na umevushwa, umeingizwa kwenye utukufu wa uweza wake mkuu katika jina la Yesu. Naomba sote utakuja, panda panda hapa madhabahuni ukaseme na Mungu wako. Historia yako iandikwe leo, historia yako ya nyuma ifutwe sasa, historia yako mpya iandikwe leo. Sema na Mungu wako mwenyewe, panda kwenye madhabahu yake, mwambie yale ambayo yamekusudiwa ndani ya moyo wako, kila kilichokuwa kimeandikwa na shetani katika maisha yako, kiache hapo, kiache hapo.